Dula, twende kwenye hila hapa la upande wa pili. Tunaenda kumzungumzia Selemani Mwalimu kutoka Wydad Casablanca na kutua viunga vya Msimbazi. Hapo jana kuna kitu ameendelea kuanza kukionyesha pia akiwa katika jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini akitumikia timu ya taifa. Hapo jana amesawazisha. Tuzungumzie huu usajili kwa upande wako na performance yake ya hapo jana na nini hasa ataenda kukiongeza kwenye klabu ya Simba.
Of course ni mchezaji ambaye anakuja kwenye timu ambayo nimetoka kukwambia mwanzo kuna machaguo mengi kwenye eneo la ushambuliaji. Lakini alichokifanya jana ni kama kutuma salamu au ujumbe kwamba mimi naenda kwenye timu ambayo kuna washambuliaji na kuna baadhi ya wananibeza wanasema kwamba sitopata namba mbele ya Sowah, mbele ya Mukwala, mbele ya nani, lakini mimi ninachokifanya kwamba nikiaminiwa na nafunga. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Jana ameingia kama substitute, ameweza kusawazisha goli, lakini pale ndani kulikuwa kuna washambuliaji wengine ambao walishindwa kufunga goli, lakini yeye ametoka bench dhidi ya washambuliaji wakubwa ambao wameshafanya makubwa duniani. Unazungumzia kina Mbwana Samatta ambaye anakuwa regarded as the best player ever kwenye seme Tanzania nzima. Maana of course sidhani kama kuna mchezaji ambaye anamzidi Samatta kwenye rekodi yoyote. First Tanzanian player to play kwenye Premier League ni yeye, mchezaji wa kwanza kucheza kwenye UEFA Champions League, amewafunga Liverpool. Yani ana marekodi chungu mzima ambao siwezi kumaliza sasa hivi. Lakini pale Selemani Mwalimu ameenda, hakuingia kwenye kivuli chao, ameenda ametupia chuma, chuma kali, kwa sababu kwanza amepigiwa mpira nyuma safu ya ulinzi, kulikuwa kuna beki ambaye anabidi amwaze kwamba kuna beki huku nyuma yangu, at the same time kuna goalkeeper mbele anakuface hivi, unahitaji kuhakikisha kwamba unakuwa na akili ya kuamini kwamba katika situation kama hii ambako nina beki mgongoni mwangu na nina kipa mbele yangu, natakuwa nifanye nini? Mchezaji ambaye yuko sema sio matured, kwa sababu Selemani Mwalimu ni miaka 20. Bado mdogo, bado kinda, anaweza kucheza hata under 23. Kufunga goli kwenye mazingira kama yale, anaonekana ana potential kubwa. Kwa hiyo hata wale wanaomcount off waache, ashatuma ujumbe kwamba mimi naweza kufunga.
Salamu imetu.
Ametuma tu salamu. Yaani pale alichokifanya ametuma, na kwa bahati mbaya sana, napenda sana kuizungumzia hii na muweke hii kwamba kwa bahati mbaya sana Simba ilikuwa almanusura waingie kwenye pengo, kwa sababu tarehe 16 nafikiri unaelewa kuna mechi ya Simba na Yanga. Kocha wa Yanga kwa sasa hivi ni Romain Folz ambaye kwanza ana historia ya kutoshinda dabi yoyote ya kwanza katika maisha yake ya ukocha mkuu, lakini jambo la pili ana rekodi ya kufukuzwa akiwa na Horoya ndani ya mwezi huo mmoja. Kateuliwa Septemba 2, 2023, kafukuzwa Oktoba 4, 2023, mwezi huo. Na sababu ya huyu kufukuzwa alikuwa nani? Anaitwa Jonathan Sowah, kwa sababu akiwa na Horoya huyu Romain Folz alishindwa kuipeleka timu hatua ya makundi. Ikiwa misimu mitatu nyuma mfululizo inaingia tu hatua makundi, kafika yeye timu imeshindwa kwenda hatua ya makundi. Nani alisababisha? Jonathan Sowah alifunga goli la ugenini ikapelekea wakapoteza. Sawa, Medeama walipoteza kwa mabao 2-1, lakini lile bao moja lilikuwa muhimu la kuwapeleka hatua inayofuata, kwa sababu mechi ya kwanza walishinda 3-1. Jonathan Sowah ndo aliweka. Sasa Jonathan Sowah kwa bahati mbaya anakosekana kwenye mechi ya dabi. Ingekuwa pengine historia ingejirejea kwamba huyu kocha alifukuzwa ndani ya mwezi mmoja kwa sababu ya Jonathan Sowah, pengine safari hii angefukuzwa ndani ya muda mfupi zaidi kwa sababu ya Jonathan Sowah. Ingekuwa safi sana hiyo rekodi, safi sana, lakini kwa bahati mbaya kwa sababu hiyo rekodi yenyewe ni kukwambia kitu Salome, ilikuwa inashikiliwa na Patrice Novue kipindi yupo Horoya.
Rekodi ingejirudia.
Alifukuzwa ndani ya miezi mitano tu. Aliteuliwa ilikuwa kama Oktoba 2018, akatimuliwa Machi 2019. Ndio alikuwa anashikilia rekodi ya kukaa muda mfupi zaidi kwenye historia ya klabu, miezi mitano tu. Ikaja kabla hapo ilikuwa inashikiliwa na Didier Gomes da Rosa, naye akiwa na miezi yake 8 akafukuzwa. Sasa huyu jamaa ndo akaja kuvunja rekodi, amefukuzwa ndani ya mwezi mmoja, alosababisha ni Jonathan Sowah ambaye atakosekana. Sasa kwa sababu amekosekana, alafu Selemani Mwalimu ndo anaonyesha hichi anachokionyesha. Anaweza akaja akachukua vile viatu vya Jonathan Sowah akavivaa, afu akaharibu shughuli, tukashangaa imeingia rekodi nyingine ya ovyo.
Karibu mambo.
Unaelewa?
Tulimsikia kocha Fadlu Davids akizungumza kwamba anahitaji mchezaji ambaye ni X factor. Imezungumzwa sana kwenye hii package ambayo ni usajili wa Simba sasa hivi.
Ndio.
Unadhani huyo mtu amepatikana ama bado kuna pengo linalohitaji mtu wa aina hiyo?
Unajua X Factor ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuamua matokeo especially kwenye mechi ngumu na muda wowote wakati wowote. Yaani mchezaji ambaye anaweza akaibeba timu single handedly. Nafikiri wapo pale wachezaji wa design hiyo. Kwa mfano kama Elie Mpanzu, ameongezeka mtu kama Jonathan Sowah na uwezo huo, kwa sababu Labda nikwambie kitu kimoja. Elie Mpanzu nafikiri inajulikana, sidhani kama kuna haja ya kurudia sana. Jonathan Sowah kwa nini nakwambia anaweza akafanya hivyo? Kwa sababu huyu jamaa single handedly aliisaidia Medeama kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu msimu wa 2022-2023. Inakuwa for the first time ever Medeama kuchukua ubingwa, yani haijawahi kutokea before. Lakini alimaliza na mabao 12, of course alikuwa kama wanne hivi. Of course nyuma ya Abednego Tete alifunga kama goli 18, kulikuwa kuna wachezaji wengine wawili alafu yeye wanne. Lakini vile vile alisaidia Medeama kuingia hatua ya makundi akimuondosha huyu Romain Folz na Horoya yake. Of course wanaingia hatua ya makundi ya msimu wa 2023 22-23 akiwa na Medeama Sports Club, wakacheza kundi moja na Yanga, nafikiri unakumbuka. Yes, inakuwa ni for the first time team kutoka Ghana kuingia hatua ya makundi tangu mwaka 2012 walipofanya hivyo Berekum Chelsea. Kwa hiyo manake ile alikuwa X factor wa kikosi cha Medeama. Umeelewa? Yes, alisaidia pia Singida kufika fainali ya kombe la Federation Cup, CRDB Federation Cup nafikiri unajua, na alifunga mabao mengi zaidi ndani ya nusu msimu ambao alikuwepo. Maana ana ile factor, ile X factor ya kuweza kuwa mchezaji wa hivyo. Lakini kuna wachezaji wengine kwa mfano kama Neo Maema yupo pale ambaye naye ana rekodi zake mbalimbali akisaidia Mamelodi kuweza kutoa ubingwa domestic treble tunaita, mataji yote matatu msimu wa 2022-23, MTN kunazungumzia Nedbank pamoja na PSL manake Betway Premiership kwa kipindi kile. Inakuwa for the first time ever kikosi cha Mamelodi Sundowns kuweza kutoa mataji yote matatu ya ndani. Unanielewa? Lakini vile vile Jean Charles Ahoua ambaye ni MVP lakini anakuwa kiungo mshambuliaji bora zaidi kufanya debut bora zaidi kwenye historia of course, akifunga magoli takriban 15 na assist 9, si ndio? Kwa hiyo anakuwa mchezaji ambaye ana X factor ndani yake. Lakini pengine labda Fadlu anamzungumzia design kama ya Okelo hivi, labda anajaribu kuwaza kwamba kama Okelo hivi inawezekana.
Naona mnamposti sana huyo mwamba toka jana hapo ametrend tu Tanzania.
Bana yule jamaa sio jana tu, hata kwenye michuano ya CHAN yule mimi naweza nikasema kwamba ni mchezaji ambaye anapaswa kucheza Tanzania, tena timu kubwa kama Simba Sports Club ambayo ina uhakika wa kucheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa.
Alionyesha.
Yaani uhakika upo, na ikifika hatua ya makundi na uhakika wa kuingia knockout stage, kwa sababu ndo timu pekee ambayo ina rekodi ya kuingia kwenye knockout stage 100% kila anapoingia makundi, si ndio? Timu zingine zote zimeshindwa. Kwa hiyo anafaa kucheza kwenye timu ya
Karibu mwanamichezo, tuendelee kuzungumza michezo kwa ukubwa zaidi, na hapa tuko na mchambuzi wa kimichezo Heavyweight Dula kuyazungumza mengi ya kimichezo, hasa tuko mitaa ya Msimbazi. Heavyweight Dula, mambo vipi?
Kwema. Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko vizuri kabisa, mambo yanasonga, sio mbaya.
Uko vizuri kabisa? Na mimi ninaona lakini kubwa zaidi twende tukazungumze mengi ambayo yamejitokeza kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Yeah.
Tuanze hapo jana, wametoa thank you kwa Ali Salim. Ulitegemea kwanza hii thank you kwa Ali Salim, na unadhani sababu gani hasa kiuchambuzi zaidi imepelekea Ali Salim kupewa thank you Simba?
Yes, Ali Salim kupewa thank you nilitegemea kwa sababu kwanza amesajiliwa goalkeeper namba 1 wa timu ya taifa ya Tanzania Yakub Suleiman. Kwa hiyo kwa sababu ameongezeka Yakub Suleiman, alafu ukumbuke pia kuna Pinpin Camara, automatically Ali Salim nafasi yake ingezidi kuwa finyu na ameshadumu pale Simba kwa muda mrefu, ameshindwa kuonyesha kwamba anaweza akaaminiwa kwenye timu. Sawa eh? Kwa hiyo kwa umri wake anaweza akaenda kwenye vilabu vingine akafanya vizuri na mbeleni Simba wanaweza wakamrudisha. Inawezekana kama atajituma, atakuwa na commitment na vitu kama hivyo. Ni goalkeeper mzuri, lakini kwa muda wake pale Simba nafikiri muda wake ulikuwa ni muda sahihi wa kuweza kutafuta changamoto sehemu nyingine ili hatimaye aende kujitengenezea jina au aende katika klabu ambayo anaweza akapata nafasi ya kuweza kuwa goalkeeper namba 1. Kwa hiyo Ali Salim sio goalkeeper mbaya, ni goalkeeper mzuri, lakini ameshindwa kuendana na kasi ya ushindani inayotoka katika klabu kubwa kama Simba Sports Club.
Hivyo tunasema kwamba Ali Salim amefeli Simba, sio kwamba kukosa nafasi.
Of course Ali Salim siwezi nikamcount kama amefeli kwa sababu ni zao la Simba. Simba ndo wamemlea, wamemkuza na ndo wamempandisha timu ya wakubwa. Na kitendo tu cha siamini kama kwenye vikosi vya timu ya vijana kuna goalkeeper mmoja. Manake kitendo tu cha kupambana mpaka kuingia kwenye timu kubwa na kuwa sehemu ya benchi ambalo limecheza michezo ya ligi, imecheza michezo ya ligi ya mabingwa, imecheza kwenye michuano mbalimbali ya ligi ya mabingwa, amecheza mpaka ameshawahi kuwa mpaka kipa ambaye amecheza kwenye robo finali ya ligi ya mabingwa, si ndio? Naweza nikamhesabia kama ni goalkeeper ambaye ana vitu vya kuzungumziwa, afu pia unajua kufeli napo kuna tegemea kwa sababu yule tayari amesha Ameshakuwepo kwenye kikosi cha timu ambayo imechukua ubingwa, ameshakuwepo kwenye kikosi cha timu ambayo imefika fainali ya kombe la shirikisho. Ni goalkeeper ambaye ana mafanikio. Kwa hiyo naamini tu alikuwa sehemu ya backup nzuri sana kwenye eneo la goalkeeping kwa muda wake alikuwepo ndani ya Simba, ila kwa sababu kulikuwa kuna wakubwa zake, kulikuwa kuna Aishi Manula before Pin-Pin Camara, ndio ilipelekea kidogo yeye asiwe kwenye nguzo pale.
Umezungumzia ujio wa Yakubu Suleiman kwamba ndio sababu pia ya kumuondosha Ali Salim.
Ndio.
Hebu tuzungumze huu usajili wa mtu ambaye sasa hivi mnamuita Tanzania One, Yakubu Suleiman.
Yeah, of course haitwi tu hiyo, ni niseme ni kama sifa ya mtu ambaye ya goalkeeper ambaye anakuwa ndo first choice kwenye timu yake ya taifa ya Tanzania. Ni timu ya taifa ya Tanzania, maana ndo Tanzania One. Kwa hiyo Tanzania One ni cheo kama vile comrade, commander, sergeant, yani ni kama vile vyeo. Kwa hiyo ni cheo kwamba huyu kwa sasa hivi tunavyozungumza goalkeeper namba 1 wa timu ya taifa, iwe kwenye michuano ya ndani, kwenye michuano ya kimataifa yote, yeye ndo anasimama langoni kwenye michezo yote ya Taifa Stars. Na hasimami pale kwa sababu ya kupendelewa au kwa sababu ya nini, ni kwa sababu ya ubora ambao ameuonyesha, kwa sababu kuna makipa chungu mzima, lakini yeye ndo ameaminiwa kuweza kuwa kwenye sehemu ya kikosi cha timu ambayo imefuzu kwenda hatua ya robo finali ya michuano ya CHAN for the first time ever toka 2009 inaanza kushiriki. Taifa Stars haijawahi kufika kwenye hiyo knockout stage kwenye michuano ya CHAN, si ndio? Yeye alikuwepo pale na for the first time inapata 3 clean sheet, clean sheet tatu for the first time, haijawahi kutokea. Kafuatilia kwenye michuano ya nyuma ya CHAN, Taifa Stars ilikuwa haipati clean sheet tatu, lakini this time imefanikiwa kupata clean sheet tatu. Kwa hiyo ni goalkeeper ambaye ameshafanya saves zile za kurudisha timu mchezoni. Umeelewa, kwenye robo finali dhidi ya Morocco nafikiri kuna save moja aliweza kufanya dhidi ya Oussama Lamlioui. Kila nikikumbuka ile naona ujamani kitu kingine, kwa sababu kwanza Oussama Lamlioui namkumbuka kwenye fainali ya kombe la shirikisho akiwa na RS Berkane, kitu ambacho alikuwa anakifanya kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa goalkeeper ambaye anaweza kwenda toe to toe na mshambuliaji kama yule, huyo goalkeeper anaonekana ana kitu, ni hatari yule Yakub Suleiman. Ataimbwa sana. Na hata huyu Pin-Pin Camara akikaa vibaya akizembea zembea, kwa sababu of course naye ana uzembe uzembe wake. Yani uzembe wa Pin-Pin Camara mara nyingi anakuwa haamini mabeki wake. Unakuta sehemu ambayo sio ya kutoka ameshatangulia kutoka, anampa nafasi yule mshambuliaji wa timu pinzani kudumbukiza tu mpira. Ernest Malonga alitupa somo zuri sana kwenye zile mechi za mwanzo mwanzo mwa ligi zile, kwenye sare ya mabao 2-2. Of course ile ndo sare pekee kwenye uwanja wa KMC Complex, na nilisikia mijadala mijadala kwa nini Simba wamechagua KMC Complex, na jibu sasa hawakupoteza mchezo, wamepata sare hii ndo ile pale. Alikuwa yani sioni sababu ya yeye kwa nini alikuwepo mbele ya ile sita yake. Alitakiwa awe amestiki kwenye lango lake kwa sababu tayari yule Ernest Malonga alikuwa ana beki ambaye anamkava. Sasa haya matukio hivi yamekuwa yakijirudia. Timing zake mara nyingi zimekuwa mbovu mbovu. Hata ile mechi ambayo wamefungwa na wametoka sare ya 2-2 na Azam FC, Zidane Sereri ndo amefunga bao. Ile timing ya Pin-Pin Camara imekuwa mbovu. Kuna mechi ambao waliconcede mabao mawili katika mchezo ambao walishinda mabao 5-2 dhidi ya Kagera Sugar, pia alikuwa na timing mbovu. Sasa huyu Yakub Suleiman kuna vitu ambavyo yuko navyo, yuko bora, anajua muda gani atoke, muda gani asitoke, na ndio maana mara nyingi akitoka na anafanikiwa. Ni goalkeeper mzuri sana. Kwa hiyo anaenda kumpa ushindani pale Kamara, kwa sababu anajisahau yule goalkeeper Pin-Pin Camara. Ni mzuri lakini kuna vitu anajisahau. Kwa hiyo hii inaenda kuleta ushindani kwenye eneo la goalkeeping, jambo ambalo linaleta afya kwa klabu kubwa kama Simba Sports Club. Yeah.
Zungumza vizuri. Kabla sijakuuliza hilo swali, ilikuwa nikuulize tuzungumzie hapa ujio wa Yakubu Suleiman Simba utakuwa pia wamezingatia makosa ya Pin-Pin Camara ambao amekuwa nayo msimu uliopita.
By the way, of course, yeah. Kwa sababu unajua hata kwenye kuelekea msimu huu kulikuwa kuna kama mgongano wa mbali kidogo kuhusiana na kuongeza goalkeeper wa kimataifa alafu kumpisha huyu. Yaani kulikuwa kuna hiyo discussion, lakini waliona tunaweza tukaambulia tukafanya mistake, tuka predict kwamba huyu anaweza akawa mzuri zaidi, alafu waka opt kwenda kwa mzawa ambaye ana performance nzuri. Kwa hiyo yale makosa ambayo yamegharimu timu mara kwa mara nayo yamepelekea Simba kuangalia namna gani anaweza kumletea mpinzani ambaye kama hatomfanya yule Pin-Pin Camara kuwa bora, basi yule mpinzani anaweza akaenda kuwa namba moja. Kwa hiyo hicho kitu kimechangia pia. Yeah, of course 100%.
Pia Hussein Abeli, golikipa ambaye yuko pia pale Simba, alikuwa hatoshi kusimama pale tofauti na kumleta Yakubu Suleiman, kwa sababu tunafahamu kipindi Simba wanamsajili alikuwa kwenye ubora wake.
Sijajua nini kimemkuta. Na kwani yupo Simba pale? Shaondoka eh?
Hussein Abeli yuko Simba.
Yuko Simba bado eh? Kwa kweli huyo sijui nini kimemkuta, sababu mara nyingi mimi naelezea kitu ambacho nimekiona, nimemuona mechi ambazo amecheza. Hajawahi kufikisha hata mechi 5 Simba, kwa hiyo sijajua nini ambacho kinafanya hata kupata namba inakuwa kwake changamoto. Yaani hata kama mechi iwe ndogo. Kwa hiyo hapa unaona competition ni baina tu ya Yakub Suleiman pamoja na Pinpin Kamara. Huyo Hussein Abel ataendelea tu kuwa kama mchezaji anayeongeza machaguzi tu, ambayo inawezekana uchaguzi wake ukawepo kama kivuli cha hao wawili hawa.
Na hapa tunarudi kwenye ile kauli ambayo tunaizungumza muda mrefu, hizi timu za Simba na Yanga kuna muda huwa zinaenda kuua vipaji vya wachezaji kwa kutokuwapa nafasi.
Unajua Salome, nitumie nafasi hii kukujibu ulioniuliza na kuwajibu wanaosema hizi kauli kwamba timu kubwa jukumu lake sio kukupa wewe namba. Wewe kama mchezaji jukumu lako ni kuhakikisha unapigania namba. Sijui umeelewa eh? Yani ukienda pale kwenye timu kubwa unakutana na machaguo mengi. Kwa hiyo kama ulitoka kwenye timu yako huko striker huko peke yako unategemewa, wa chini wako wote umewazidi uwezo. Unavyofika pale, kwa mfano huyu Selemani Mwalimu anafika pale anakutana na Jonathan Sowah, anakutana na Steve Mlese Mukwala, anakutana na Meshaki. Vipi? Njoo karibu.
Karibu mshikaki.
Bwana leo nimefurahi sana.
Semaji la mchongo
Huyu mtu mkubwa bwana.
Ndio, karibu mshikaki. Au yule.
Unanipa?
Umefunga, karibu mshikaki.
Mimi nachukua baraka zako bwana. Kwema lakini.
Kwema kabisa.
Ndio, tupe vitu kwanza.
Mimi nimejisikia kufika leo. Wana Simba wote wako hapa leo.
Ndio.
Mbona kufurahi?
kwenye bonanza,
Mimi huyu jamaa mimi namfuatilia sana kwenye uchambuzi. Mimi mpira sijui, lakini namwangalia sana mshikaji.
unamkubali
Vibaya mno. Namkubali sana. Anafanya kazi nzuri kinoma mshikaji. Sana.
kama ambavyo wewe unafanya kazi nzuri,
Kama ambavyo na mimi namkubali.
kwamba mnakubaliana
Tunakubaliana.
Mimi nipo kwa ajili ya mashabiki, kuwafurahisha mashabiki. Kwa sababu mashabiki wanataka kupata burudani, si ndio?
Ndio.
Hawa sasa ndo tunawasikiza hawa ili tupate cha kudeliver kwa mashabiki.
madini yenyewe
Basi kwa hiyo wanafanya hawa, si tunapata mada ya kuwaumiza wapinzani.
ya
Ndio.
Ila of course tumefurahi ya.
kuwaumiza. Umesema hivyo pia ya kuwaumiza wapinzani. Tugusie hapo, wenzenu wamekuja na kampeni ya kupiga kichwani,
Na kaanga tushakula au kaanga bado jala basi.
Sawa kaka, nimekula.
Hiyo kichwani sasa. Kaanga tushanunua karanga. Lakini hajasema kichwa kipi.
Mimi nakijua.
wamesema vichwa vyote
Mbona kijua?
Chenye kipara, subiri, chenye kipara.
viwili.
Ya kipara, I say sasa itabidi hapo tutakuja na mbinu mpya. Lakini mwaka huu au msimu huu Ubaya Ubwela part 2. Ndugu zanguni, hali itakuwa ni hatari.
Na mimi na kauli yangu naambia wao sio wataka kichwa.
Ndio?
Mimi kauli yangu nasema tutawapa kichwa.
Wacha mchambuzi ashasema Ubaya Ubwela.
Haya bwana,
Naomba muendelee ndugu yangu. Huyu jamaa nategemea. Huwa nikae niangalie baadaye. Ishe mapema hii, yenda mapema.
usijali, mapema sana.
Nashukuru sana. Bwana poa.
Asante sana.
Poa, pitia.
Sawa, tumekuja hapo vizuri. Endelea kutujibu tunaosema kwamba hivi vilabu vikubwa vinawafelisha ama vinaumiza vipaji vya wachezaji au wanaenda
Ehe, sawa sawa. Sasa nilikuwa nasema unavoenda kwenye klabu kubwa unakuta kuna machaguo, yani ujikuti uko peke yako kwenye eneo, labda kama kiungo utakuta kuna viungo wengine watatu, wote wanataka namba hii, yani eneo la kucheza ni moja alafu mpo watatu. Kwa hiyo jukumu lako ni wewe kusionyeshe unyonge, perform vizuri mazoezini, jaribu kuwa na discipline, jiamini kwamba umesajiliwa kwa sababu una uwezo wa kucheza, kuwa na commitment, utapata nafasi. Lakini haya mambo ya kusema, unajua kuna watu wanakuja kwenye mpira hawaelewi mpira. Hakuna klabu ambayo inakupa wewe muda wa kucheza kwa sababu imekusajili. Inakupa muda wa kucheza kwa sababu ya performance unao display either kwenye uwanja wa mazoezi au ukiaminiwa kwenye mechi nini unachokifanya. Sasa ukiwa unatiatia huruma, unapewa mechi uperform, unapigwa benchi. Unaelewa? Yeah, of course, of course.
Mchawi ni mazoezini, sio sisi kuona kwamba mchezaji amepewa nafasi ya kucheza.
Yeah, ukiona hapewi kabisa hata mazoezini huyo perform vizuri. Hamna kocha mzuri atakayemweka mchezaji mzuri benchi. Kocha anachagua mchezaji ambaye wewe hata kwenye substitution upewi nafasi. Sasa hapo zaidi wakina Abel wajitahidi wakaze buti.